Juu sikuwa naona ni kama nitaacha kutoka huko Gesari kulimaga kai na kukuja town kuishi maisha mzuri, kusukwa nywele hivi refu hivi, kuvaa trouser, kuvaa smart. Habari zenu, naitwa Magi ama Magi Magi. Mimi ni friend ya Suzie. Nawashukuru kwanza juu ya vile nilifunguliwa YouTube channel na Suzie, mmekuwa mkinifollow, mkilike na kusubscribe. Saa nawashukuru sana, muendelee tu hivyo hivyo, ndio hiyo ulisema iendelee kuwa kubwa ama
Ndio, at least waendelee kusubscribe tuone kama tumefikisha hata kutoka 5K kwenda juu, na pia waendelee kuview
oh. Muendelee kuview na kushare.
na kulike na kushare.
Muendelee hizo vitu zote zenye tumewaambia, tunawapenda. Sina kitu kingine. Si unaona bado naendelea nikijua tu
Nimeona at least unaelewa kenye unafanya. Unasikiaje?
niko na furaha hadi nashindwa kama mi naota ama niko ni kitu inaendelea, naona ni kama naota.
Eh, kwa nini?
Juu sikuwa naona ni kama nitaacha kutoka huko Gesari kulimaga kai na kukuja town kuishi maisha mzuri, kusukwa nywele hivi refu hivi, kuvaa trouser, kuvaa smart kama hii, kulalaga vizuri.
Kama yangu ni kala tu different. Unaona kama yangu.
Tunafanana.
Eh,
Saa nilikuwa nje kuchukua simu ya mama.
na ile nimeshindwa, kwa nini umetoka kuchukulia simu nje? Kwani kuna shida?
Kuna shida mama tu ananiambia anaendelea vizuri. Si nimekwambia jana tulikuwa tumeongea na yeye
Mama yako ama?
mama yake mwalimu.
Oh.
Sasa si yeye ana shida akiniambia nimpelekee mtoto. Na sasa unajua nikienda huko siwezi achilia mtoto wangu huko, ni mimi nitabaki nimekaa huko na mimi siwezi enda, siwezi rudi Gicagi mimi tena. Kama nimeoja maisha ya town, alafu umeniambia hii duka ni mimi nitakuwa naiangalia na
Eh, nimekwambia wewe ndio sasa utaimanage. Si unaona tumepata imefungwa. Cause wenye walikuwa si watu wale wa kuaminika na job. So nataka uwe mwaminifu. Sitaki kukuweka hapa uniangushe ama kazi ianguke.
Sitakuagusa na sitagusa kazi
Yeah, nataka kazi inuke at least ndio tusaidiane. Unisaidie na mimi nikusaidie pia.
kweli.
Eh, cause nataka kukutoa kwa nyumba. Si nimekwambia sitaki kuona kusikia King'ori tena hizo mambo anapeana huko. Maybe hata alienda kusema kwa wazazi wake ati nimekufanya mbochi.
Hapana, kama angekuwa amewaambia mama angeniambia, kwani ni kama nilienda kukua bush huku, lakini yeye hajaniambia,
By the way, mama alikwambia kama hata King'ori alienda kuangalia?
hajaniambia King'ori hakuenda. Si ameniambia hajaona King'ori kutoka ile siku yenye tulikuwa tumeenda mimi na wewe na yeye.
Usiniambie hivyo. Na nilimwambia tu huyo mwanaume na ndio alikuwa anajifanya ako concern, lakini nilikuwa ninashindwa kutoka lini King'ori akakuwa concern na wazazi wake. Na pia na ulikuwa unasikia akicomplain hata tukiwa ushago ati sijui akina brother zake akina Kamau sijui na akina nani ati ndio mama yao anawapenda. So King'ori anaanga shughuli na mama yake, imagine kama hajawahi enda na si aliacha mama yake ni mgonjwa, na si alikuwa anakuja kuitisha pesa.
Yeye anakuaga hivi.
Unaona hata ni bahati venye hatu kumpatia pesa
Kama ungempea tu si angeenda tu kupatia ule
huyo demu wake huyo mwenye alikuwa anatumianga pesa.
mwenye alikuwa anampea
Guy, aki unajua hapo ni Mungu alinisaidia mpaka anaanza kudai yeye nataka fare, sijui nataka nini, mambo mingi zenye hazina maana. Guy, you mean hajaenda kuangalia mama yake?
Hakuenda.
Wa, seriously?
Mama hata sahii bado nimemuuliza nikiwa huko nje akaniambia hakuna, hajaona King'ori. Lakini anasema ameshukuru sana nikwambie Mungu akubariki. Hadi baba ameniambia tu hivyo.
At least. Umeongea mpaka na mzee?
Akaniambia ati nikwambie Mungu akubariki na akupanulie mipaka. Pesa walipata na hata ndizo akanunua mahindi ya supu.
So ako vizuri saa hii, at least anaendelea akiwa akipona.
Na venye King'ori alikuwa anasema, ulikuwa unasikia akisema ati sijui mama, sijui anagonjeka cause ana miss mtoto.
Hiyo ni maongo, hakuna kitu kama hiyo, yote ni maongo. Si tuseme tu yeye alikuwa anataka tu mimi nirudi Gicagi ndio niendelee kulimia mama yake na kumlimia ile shamba yake yenye aligawiwagwa na baba yake. Mi siwezi. Si oh. Suzie, ama wewe unaweza taka nirudi huko?
Nani? Siwezi hata dakika moja. Hata kwenda ukiwa peke yako ujue sitawahi kubali ati uende kwa kina King'ori ukiwa peke yako.
Sirudi huko. Tutaenda na wewe lakini tutaenda kwa mama yangu tukamsalimia.
Ni sawa tutaenda, lakini si unaona bado hata wao wazazi wa King'ori pia hawasikii vizuri Magi, na ujue pia wanakupenda.
Lakini si tukaenda kwetu juu hata bado juzi ilikuwa lini, juzi hii ingine mama yangu alikuwa amenipigia simu ati ameenda kunitafuta huko kwa kina King'ori, anaambiwa nilikujaga huku town.
By the way, kuna kitu moja tulikosea. By the way, haukuwa na namba na kwanza haukuwa na simu, so hatukuwa na kitu ya kucommunicate.
Si ndio maana nakwambia ndio maana nakwambia hata mama ya King'ori ndiye alipea mama yangu namba yangu juu hata mama yangu hakuwa nayo na mimi mwenyewe sikuwa na namba yake kwa kichwa. Sasa akabaki ananiambia ati Magi, ulienda na huku niambia kama umeenda huko town.
Oh.
Nikamwambia nitaenda tu na mwenye nilikuja kwake na anaitagwa Suzie na amenipea kazi. Akaniuliza, mwana mtoto wako aje? Nikamwambia ako sawa tu.
Sasa wewe kusema tu kweli, unaona kwanza tuende kwenyu ama kwanza tuende tukaangalie?
Tuende kwetu kwanza juu unaona kama saa hii so hatukuacha kama tumeambia mama yangu pahali tuko,
But sitaki tujipende tena sana. Si unaona bado hata mama King'ori bado alikuwa anakupenda. Hata kama mtaendelea tu kitambo wazoee sasa hamko pamoja na wao. Kwanza nataka tusiweke ile ati gap once. Nataka tu tuende pole pole. So ni ile kwenda kuwasalimia once. Mi nilikuwa nafikiria kwanza tuende kwa kina King'ori.
ama ile siku yenye tutaenda kwao tupitie kwetu juu bado ni hiyo huko,
Ni karibu kwenyu, si mbali. Unajua sasa hata siku hiyo ya ushago ungenielezea kwenyu, sababu ulikuwa na mahasira zingine, ulikuwa na mahasira zingine.
sio mbali, sio mbali. Nilikuwa nimekasirika, hata nilikuwa nimesema nitaenda kuita brother zangu, lakini nikasema sitaenda.
Utuitie brother zako sasa wakuje watuvamie.
Nilikuwa nataka atandike King'ori.
Acha kusema mambo ya King'ori, hata mi ungefanya nitandikwe pamoja na wao.
Hiyo siku mimi nilikuwa pana sasa wewe singefanya utandikwa juu ningewaambia at least wewe ndio umenisikilia huko town. King'ori ndiye angetandikwa juu yeye ndiye ameishi kunitesa na kuninyima kitu ya kukula hadi na nafanya ni mama yake ndiye ananipea kitu ya kukula.
Hiyo nataka usahau, sawa? Acha kukumbuka. Si unakula unashiba, unaoga na unalala vizuri.
Kabisa. Kwanza naoga na maji moto. Ya sawa hivi.
Pole, sitaki tena tuanze kukumbuka huko. But nataka pia tuconsider hata wazazi wa King'ori, pia ni wazazi wetu. Hata kama King'ori hayuko kwa maisha yetu, nataka kwanza tuconsider wazazi wake. Kwanza tuende tuone mama na tuone mzee. So si ndio at least tuwafanyie ka shopping, tuende tu tuwatembelee. Ama pia tutaenda, tutaenda.
Na kwetu hiyo siku bado ama tutafeli.
Hatuwezi panga safari cause unajua sasa vitu tukinunua tunaenda kwa kina King'ori, afadhali tukuje tena tujipange for like one week, sasa tena tuende kwenyu.
Basi na wewe utachukua namba ya mama yangu mwambie wewe ndio tunaishi na wewe huku town, usifikirie ati nilipoteaga.
Hiyo haina shida, hiyo haina shida. Na hizi vitu zikienda kufunika macho, mtu anarudishanga hivyo kidogo.
Oh, inarudi kinyume.
Eh, utazoea tu.
Nasikia ushuku
Unasikia uchungu? Pole pole, utazoea tu. Ndio sababu hazijashikwa. Nimeambia mtu wa salon at least aziachilie hivyo kwanza, zikae kama siku 2 ama 3, at least ndio uchungu ishaishe, si ndio?
hadi nasikia kiu. Huku kuna kitu naweza kunywa.
Unasikia kiu? Kai sasa huku Magi na unaona ni kwa nywele.
Hadi tu maji twa kukunywa, mi nasikia kiu hata kama ni kasoda.
Gai, soda na kutolea wapi? Magi, we, hebu acha kukua kwanza kuwa msumbufu. Si sahi tu nimetoka kukununulia kuku na umekunywa mpaka soda.
Tunanunua.
Kwanza ukasema hata hutaki soda, unataka Del Monte.
Si basi nataka basi maji.
Sasa hizi maji ziko huku si zimekaa? Utasikia zikiwa poa ama utakunywa tu?
Nipe mimi.
Kuna maji I think zilikuwa zinachotolewa na mwenye alikuwa na nini huku.
Acha kwanza basi nikupe. Lakini unajua sipendi mtu akikunywa kunywa vitu ovyo ovyo. Hii maji inaweza kuwa imekaa huku. Usikie tena umeanza kupata zile amiba. Unazijua? Zile zinapatanga mtu uanze tena kuumwa na tumbo na si vizuri. We, lazima tu tumzoee.
Kwa nini?
Itakuja tu ukizoea na kuadapt hiyo hii life ya huku. Cause we, sasa mi imagine siwezi kunywa. Siwezi kunywa kwa sijui ilichotelewa lini, sijui imekaa kwa muda mgani. I think for those 2 weeks kazi imefungwa. I think maji imekaa hivyo bado. So kama ni kuulizwa kwangu, lakini sasa we shida yako ukisema, si unaonanga hata unaniachanga kwa kamera ati umeenda kwa choo. Sasa wewe kitambo uzoee, ni pole pole tu, lakini utaadapt, si ndio?
Kweli.
Eh, ama uwe unabeba yako. Kama sasa ukikuja venye sasa tunaongea, wakati utafungua job utakuwa unabeba vitu zako. Kama ni maji, unabeba maji yako. Kama ni vitu, beba zako kwa nyumba. Because maybe sometimes mtakuwa mnakuja na mtoto ama tutajua venye tutafanya. Si tunaweza pia tafuta msichana. Kwa sasa ukikuja kwa job hautaweza sasa mambo ya nyumba.
Lakini huyo msichana hatakuwa ananisumbua mtoto.
Ah, ah, tutatafuta msichana mzuri mwenye ni mzazi pia, mwenye anaelewa mtoto ni nini.
Juu niliona uliona kanapendaka kulia. Sasa unaona kakilia na mtu hajafanya kazi. Unaona kama mimi namuelewaga juu ni mtoto wangu, hata nikifanya kazi nafanya na yeye kwa mgongo. Sasa na imagine kama nimekaashia mtu mwingine, nikitokea kazi hapa napata mtoto wangu ameshunwa ama amechapwa.
Mangi, kawaida ya mtoto kama ananyonya lazima akuwe mjinga tu na mama yake, lakini si saa hii sasa already tumemwacha na watoto eh. Kama wangekuwa analia si tungekuwa tushapigiwa simu eh. So sioni hata akiwa na fujo. I think ni venye alikuwa amekuzoea sana, kila saa mko na yeye na saa zingine wako na shosho yake,
Sasa ulisema aje nitaenda kupakwa hiyo cutex. Cutex ya huku kwa mikono kama yako.
si ndio? Unataka kupakwa?
Niwekwe makucha kama za ule rafiki yako mwenye tulikuwa na yeye.
Oh, hakuna shida. Kama ni hizo unataka hizo nitakupeleka. Kuna mwenye huwa ananitengeneza, si nitakupeleka hapo pia uende uwekwe. Yeah, at least ukuwe smart. 'Cause hii kazi natakanga hata ukitolea customer nywele at least anaona wa you are the best.
Ni kweli.
Yeah, si ndio? 'Cause unauzia, si unauzia watu vitu za beauty, hata hizo kucha pia ziko. So ni ile we mwenyewe
Unajua nimekwambia hivyo juu ulinipakisaga za huku miguu, lakini za mikono nimeona huyo rafiki yako.
si ni ulikataa kupakwa hata mikono.
Kaona ni mrefu. Kai sasa ningekuwa naosha nasugua sufuria aje ama nikikuosha nyumba ama nguo za mtoto wangu za ama nguo zangu za ndani.
Sasa nini?
Za ndani.
Hiyo haina shida, hizo haziwezi fanya.
Hadi sasa ningefua aje hadi sidiria, unajua venye inakuanga gumu, sasa ningeifua aje?
Mangi inakuwa ngumu na nini wapi?
So, si hizo kucha unajipata zina haziwezi tokana.
Haziwezi, zinawekangwa vizuri. Uje huku unipata nazo by the way zenye nilikuwa nimewekwa, si nilikuwa ninafanya kila kitu.
Niliona
Nguo zangu si unaona zingine sipeanangi nifuliwe. Si mimi kawaida tu ninafua tu venye unafua tu, hata vyombo unaosha kawaida venye kazi yote huwa inafanywa.
sasa, unajua nasema vitu kama sidiria na za huko chini. Unaweza fua na hizo kucha?
Si ndio? Hazina shida. Shida iko wapi? Na ni nguo tu kama zile zingine, kama jeans yenyewe unafua nazo ni hizo tu. Kwani hizo zinakuanga ngumu Mangi? Si nikununulia tu vitu tu vizuri.
Mama, eh, nimebaia vizuri.
Wacha kuwa hivyo. Ati sidiria. Gai, Mangi. Kwa sababu ulivaa hiyo kitu ndani. Ai, usi unarudia hiyo tabia. Usiwacha kuniangushanga. In fact hata ni venye sikuwa nimenotice. By the way, I think ni venye blouse ni refu. So ndio sababu siku notice kuna kitu inakwama kwama hapa. Ningekuulizia tu kwa nyumba. Lakini sasa nilikuangalia nikaona uko kasupu, unaona tu slippers, uko poa, uko smart.
Sikuwa ninajua ati kuna vitu zingine umejihang'aa huko ndani. Lakini nimekwambia siku ingine usirudie kuvaa. Sawa sawa.
Sasa tuseme sasa mtu anavaaga baika na tuseme kama niliona ule mtoto wako si alikuwa amevaa baika na anaenda nayo kwa barabara.
Si unajua tu wasichana. Siku hizi wanavaa tena, hiyo si baika.
Mm.
Hiyo ni short. Si baika.
Ni kwangu uto naweza vaa ndani ya kitu.
Hiyo ni short. Short huwezi vaa na dress.
Kai. Na huwezi mwambia si aache kupita mbele ya wanaume hivyo.
Jamani. Si unasikia siku hizi venye wanasema my choice my dress. Kenya tu siwezi kubali ni avae tu ingine. Unajua kuna twingine tunafikanga huku lakini short si imefika hapa. Si mbaya. Tena alikuwa tu anaenda kwa duka. Hawezi vaa akitoka ati sasa kama ni mahali anaenda kama town ama job. Si unaona tu anavaanga tu akiwa within. Ni hapo tu nje anaenda kwa duka alafu anarudi.
Hadi kale kadress kanye kalikuwa kamejishorelea kai kalikuwa kamemshora hadi na huku nyuma.
Haya.
Alafu anaenda akijifanya hivi hivi. Najua tena ni mkubwa kama wewe. Sasa mi nilimwangalia nikashindwa, Ngai, mimi kama ni mama yangu angenipigia duru,
Si unajua tu kawaida ya ushago.
angeniuliza Ngai Mage.
Na sasa nikuulize venye umekaa tao hizo masiku umekaa, ujaona wasichana wengine huko wamevaa hata
Nimeona hata naenda nikigongwa na watu nikiangalia nyuma. Kuna mwingine hadi aliniuliza kwani namwangalia nini kama ninataka kumkula. Kwani watu bado wanaongeaga vibaya. Sasa mimi nilikosea kumwangalia swali.
wewe ukiona mtu amevaa nguo zake, hebu achana na yeye. Ndio sababu nimekwambia au utakuwa unaangaliwa, wewe unaangalia kwa sababu hujazoea.
Sasa mimi watu watakuwa wananiangalia hivyo.
Ni venye umetoka ushago, sasa hujaona vitu zingine kama hizo, unaona. Lakini huku si unaona kila mtu ako na shughuli zake. Town kila mtu ako na biashara zake. Na nimekwambia maisha ya wenyewe uachane nayo. Ukitaka kukaa vizuri huku, mambo zenye hazikuhusu achana nayo. Amka, fanya kazi yako, kuja kwa hii job, fanya kazi yako. Mengine mengi wachana nayo, sababu itakuharibia mpaka kazi. Hata ukitaka kukaa kwa kazi vizuri, mambo nyingi nyingi, story mingi mingi, uachane nazo. Focus na ile kitu imekuleta. Si kuna uko busy. Kama ni kompyuta iko hapa, feed vitu zako. Hata ukitaka kuwatch vitu zingine hata kwa YouTube na nini, fungulie uangalie.
Nafinywa na hii kitu.
Sasa unataka tufanye aje? Si nimekwambia tuko almost kwenda home. At least tunaenda na tutembei mguu, si tunaenda na gari. Eh, si tukifika utatoa. At least ukuwe relax. Uvae kale ka free dress kenye nilikubaianga. Eh, lakini nimekwambia mambo ya yeye umevaa nini, hiyo achana nayo kama hutaki kupigwa na Robi. Cause utaangalia mtu siku mbili, atakutusi na pia atakugonga.
Hadi ule msichana wako hadi anaekelea miguu mezani hivi hivi. Mimi naweza hivyo?
Hata wewe utazoea Mage.
Mimi niekeleage hivyo, alafu anapita mtu akiosa nyumba,
Oi, aki si utazoea tu kasichana.
hadi mtu anaosa vyombo anakuja anachukua kitu anakunywa maji hivyo, na ile kitu inafinyagwa hivi inatoa maji, alafu ina nini, alafu anakuja na ya kanisa kikombe hapo.
Unajua sasa ni venye sasa walikuwa wamezoea wako na msichana. So, si nitajaribu kuongea naye nimwambie hizo mambo zinakukasirisha.
Muongeleshe.
Lakini ukitaka msikosane, kwa si unaona wanakupenda sana kwanza. Ukitaka msikosane, mambo zingine usishughulike. Si unaonanga hata yeye kuna sometimes huwa ninasema ni yeye ataosha vyombo na yeye pia ni yeye atapika. Eh.
Sawa
So hata yeye akiosha vyombo, siuende hata wewe uchukue kikombe na ukunywe maji.
sawa, nitaenda.
Akikasirika, mwambie hata wewe hivyo ndivyo unakasirikanga. Lakini si tulizoea hiyo hiyo, hata hatuwezi ona kama ni kitu cause hata kama mtu anaosha, si tuko wasafi na tuko kwa nyumba si ni wasafi. So hata ukipita wewe bora tu uchunge usikanyage mahali kwa kuna maji, usianguke kwa tiles cause unaweza teleza uanguke vibaya. Otherwise hizo mambo zingine si hata hatunanga shughuli. Si nilikwambia uzoee maisha ya kwetu venye tunakaa, tunakaanga ile free free life. Kila mtu ako na shughuli zake, kila mtu ako na mambo zake hivyo.
Si unaonanga venye tunakaanga? Nataka uadapt hata wewe kukaa hivi. Kwa sitaki nikuachilie saa hii. Hata ukifanya kazi nataka kwanza usave kama uko kwangu. Mambo ati sijui ya kwenda kujikalisha, sitaki uende haraka. Sitaki ukuwe na haraka. Nataka kwanza ujipatie enough time. Kama ni vitu zako unataka kununua, nunua tu ukiwa hapo. Hata ikifika tu siku ile utasikia wewe mwenyewe unataka kwenda kujipanga, at least utakuwa ile uko comfortable. Au utatamani ati yeye kwa Suzie niliona nini, ningetamani na sina pesa. Nataka kwanza ujipange vizuri. Nunua kile kitu unasikia unatamani, weka. Ikifika tu siku sasa nataka kujikalisha kwangu, hautakuwa na shida yoyote. Na yeye hakuna kitu ati utaangalie nyuma utamani. Sawa sawa. Hivyo ndivyo mimi nataka tukae. But tumeongea, I think it's like 2 days hivi tupange wenye tutaenda kuona mama ya King'ori. Because tulimpromise.
Sawa.
Si unajua tulimpromise. Na hizo stori zote King'ori atakuwa anasikia either kutoka kwa mama yake ama kutoka kwa watu wao, lakini hakuna mahali tunamhusisha. So hata ukienda kuulizwa maswali mingi ya King'ori, wewe usiseme kitu.
Mi sitaongea.
Mwambie tu wewe hujui, but usifiche mama. Mwambie King'ori alikuwa amekuja kuchukua mtoto, ati anasema ati ni wewe unamdai, tusikie venye mama atasema. Okay? Yeah, tutamwambia ndio at least hata siku ile ataenda madhe amkanye aache kukusumbua. Sababu mimi sitaki hizo mausumbufu mingi mingi za King'ori. Sawa sawa.
Sawa.
Si imeisha. Wacha kufanya hivyo tabia, na kwanza ni mbele ya kamera. Nini sasa?
Nimezoea kufanyaga hivyo hadi kwa nyumba na uniambia.
Hapana. Sasa unajua kwa nyumba si chupa, si ni kikombe kwa glass na unakunywa vizuri. Haufanyangi hivi unafanya. Hii hakuna kitu inaweza toka kama imeisha maji si imeisha. Unajua niliona hata Del Monte ndio unafanya hiyo nini yake.
Si mtu hadi anatoboaga huku si ni box. Unatoboa kasimo hadi unavutia hapo.
Kaiwa. Mangi, usiwahi fanya hivyo. Aki tu ningekuwa ninajua, si ningekujua ka video tu aone vitu zenye ulikuwa unafanya mpaka kuku. Unaona hizo vitu za juu hizo skin. Hizo si vitu za kushinda uking'ang'ana nazo. Na mifupa mpaka unatafuna. Usi unafanya hivyo, unaniaibisha. Mpaka inabidi nikwambie, ah, wacha kukula hizo hazikuli yangu. Ati haka ni kepesi sana. Ati mtu akikula anasikianga vizuri. Atereke gari yetu. Si vizuri. Vitu zingine usi unafanya mbele ya watu. Kama ni hivyo tumepewa fork na kisu, nitakuonyesha hata kwa nyumba penye utakuwa unakula na fork na kisu. Kama ni chipo, ni kufinya vizuri tu, ni kuchukua na fork. Lakini Mage ndio huyo kwa hoteli, ameweka fork chini, kisu ameweka chini. Sasa chipo anakula na mikono, tomato amemwagilia mpaka kuku zote zimekuwa, anachukua chili, hizo vitu alikuwa anakula mpaka na maji. Guy, so unafanya hivyo, lakini nitaenda tu nikikufundisha pole pole. Sawa sawa, si leo nilikuonyesha venye mtu anakulanga chipo. Lakini si hata kwa nyumba tunapikanga Mage. Kwani tukipika kwa nyumba unakulanga na nini? Kwa sababu unajua mara mingi napatanga kama ushakula. Unakulanga na nini chipo kwa nyumba?
Sina mikono.
Kwa nini tutumie fork?
Naoga tu mikono na naendelea.
Imagine utafanya nitakuwa ninakupeleka out mara mingi kwa nataka uzoee. Sitaki hizo tabia mimi. Na sitaki hizo vituko vituko unaenda kufanya hapo mbele ya watu. Mpaka kila mtu sasa ako ile kwa hoteli mzima ni wewe tu unaangaliwa. Seriously?
Pole.
Yeah, usi unafanya utu tutabia. Twingine tunaudhi hata kama kwanza unaona hata kama haujui. Hebu angalia kenye watu wengine wanafanya. Na kushinda ukiuliza karatasi na ni menu saa hizo.
Ni sawa.
Hii karatasi ni ya nini? Kwani wanawekeleanga vitabu kwa kwani watu wana Ai, Magi, Magi. Acha tena kuwa na ushamba mwingi mpaka kila mtu anashangaa anashindwa, ai ako stranded. Huyu msichana kwani ni nini? Kwani ni wa wapi? Na watu wanaona venye uko smart.
Si nimesema pole.
Hawezi amini ati wewe hujui.
Si nimekwambia pole.
Ni sawa sawa. Hata mimi nakuelewa. Ni venye tu najaribu kukufundisha kwa nataka uelewe kila kitu. Sawa sawa.
Nimeshukuru.
Nishukuru leo kwa kunipeleka out na kuninunulia kila kitu, kuninunulia supu, kuninunulia hizo mawaru na
Waru, chipo ama waru, chipo na kuku ama gani ingine?
ile na ile nini yenye nduma zenye zilikuwa za nini
Oh, uto tumaindi. Si ni tumaindi wanawekanga na tunduma tudogo hapo na tumeangaa.
na mwangu, lakini hiyo ni waru ya hiyo ni waru.
Eh, nimekwambia si mawaru ni tumeangaa. Hapana, hiyo ni mwangaa,
Umeipika vizuri.
si ndio? Si unasikia ni kitu tamu hata wewe ukikula na tuminji hapo tudogo tudogo. Eh. Sasa kuna mahali pengine nitakupeleka wewe mwenyewe utashangaa, na pia nikupeleke tao, alafu nataka nikupeleke mpaka Uhuru Park. Si unasikianga Uhuru Park? Nataka nikupeleke,
Bradhangu ashaienda.
akakwambia kuna kuanga aje.
Kunakaga inanyeshaga kwa pesa ingine nakuaga wamepiga wakiwa huko ndani kwa maji.
Eh, kama nabebwa na kale kaboti.
Eh, ako
Sasa we utavumilia kubebwa
mi si nitaanguka,
uangushwe na nini?
mtu hawezi anguka.
Hapana, si kuna ule mtu ana drive.
Ah, nimedhani ati ni mimi nitajitembeza hivyo niende, mi naweza anguka nikufe.
Eh, kuna yule mtu ambaye anaipeleka. Kwani unajitembeza hivyo? Kuna venye inafanya uonangi hiyo kimwiko
Niliona bradhangu kama amejisikilia hivi na hivi, lakini nyuma unaona kuna mtu amesimama amesikilia hiyo kitu.
eh.
Sasa mimi sikushika ni ya nini?
Si ungemuuliza inakuanga ya kazi gani?
Mimi alivuta hivi picha juu alikuwa na msichana mwingine wa huko nje. Na hakuwa nataka nimuone, hakuwa nataka nimuone.
Alikuwa anakuficha demu wake. Kwa nini? Kwani unakuanga na mdomo venye ulikuwa unaambiwa na king'ori
Pana, pana, ni vile anakuaga na sirisiri mingi.
ama mpaka brother? Oh, hataki mambo zake zijulikane.
Atakagi
Wa, kwa nini mpaka anaficha sister yake?
sivyo.
Na mimi ndio brother yangu eh. Hakuna kitu tunaweza fichana. Wa, okay. Sasa ungojee, nitakupeleka peleka. At least nataka uzoee. Sitaki ukienda kila mahali mpaka manyumba. Na sasa ukienda tao uone hizo manyumba, uone ile KICC watu wanasemanga, nikupeleke uone ingine ile. Hey, nitakupeleka mahali kwingi hata wewe utashangaa. Hizo manyumba sasa kama hapa tu hapa tu hapa tu karibu, unaona tu nyumba ya ghorofa kidogo, alafu unashangaa ati kwani imejengwa aje?
Nilikwambia hii kitu inanifinya.
Kwani inakaa aje? Si nimekwambia sasa tuko almost kwenda home.
Inanifinya.
Sasa unataka nifanye nini na huwezi tolea hapa?
Si ni excuse niende kwa choo.
Hapana, huendi kwa choo. Si ulitoka nayo home na huko kote tumeenda ulikuwa nayo. Hata saa hii uvumilie ama ukazue mshipi. Si uko na mshipi?
Sikuvaa mshipi.
Uu, mwathani. Hukufunga mshipi juu ya trouser. Si nilikwambia nilikununulia mpaka zile za kutaki. Za CK, at least ukitaki unakuwa smart cause hii ni body shaper. Sasa inatakanga ukitaki vizuri unaileta hapa. Sasa unakaa kasichana ka smart sana. Sababu bado wewe ni kasichana na wewe ni karembo. Yeah. So next time funga mshipi. Alafu mshipi inafanyanga mpaka trouser inakaa vizuri kwa mwili. Sawa sawa. Alafu hairegei. Unaona kuna ile unatembeanga unaona mtu anaenda akifanya hivi. Cause hiyo kitu imeregea kwa mwili. But ukikuwa na mshipi at least inakaza vizuri.
Inasika.
Inashika vizuri ya. Sasa kama venye nimefunga yangu. Sasa mimi huwezi ona nikienda nikifanya fanya hivi kwa barabara. Cause already mshipi imeishikilia vizuri. Sawa sawa. So mambo zingine nikikufundisha at least unajaribu kuelewa. Isiwe tu ni ile kurudia rudia. Sawa? Eh. Ukienda kama ni mahali, kama haujui kitu niulize. Kama haujui kukula na hiyo fork, wacha kuonyesha watu haujui. Niulize, nitakuonyesha. Kama ukiona hizo manyumba kubwa, wacha kuzubaa, unaangalia, ni kama umeona kitu haijawahi onekana Kenya hii. Nini niulize tu na uniambie, si usimame kwanza tu. Unajua sasa kama tuko wawili na unajiangalilia, tutapiga kama ni story tunafanya ni kama story tunapiga, At least hakuna mtu ataelewa huyu ni mshamba. Sawa sawa. Kitu yoyote ukiona uko excited, wacha kuifanya ikiwa peke yako. Niambie, Suzie, siwache kwanza nijiangalilie. We jiangalilie, jipatie time yako, but tuko pamoja. So hakuna mtu atashtuka. Lakini sasa ninatembea niko huko na wewe umebaki na huku, ndio huyu unaangalia, unaangalia, unaangalia.
Sawa.
Si next time hata nataka at least sasa kama ni crochet ziko mingi huku. At least crochetiwe ukuwe smart.
Sawa.
Tubadilishe braids.
Sawa.
Unaonaje?
Eh, sawa.
Si unaona warembo venye wako supu. Kama niyo haitika, Africana, kama ni water wave, yoyote tu utataka.
Warembo.
Kama ni hiyo girl girl, ile unaonanga wasichana wameshuka wanakaa shagi shagi. Na inakuwa tu ni supu cause ni mrembo. Sawa sawa. Unataka tuambie viewers aje? Cause naona sasa hata masaa imeisha.
Tunawapenda viewers. Unaona venye Suzie amenifanyia vitu nzuri nzuri. Muendelee ku like hiyo video. Si ni video? Share, msubscribe hivyo.
Msubscribe, wa view,
Na mview
wa follow na wa like.
na mfollow Na mlike.
Ya hizo vitu zote. Na tutafurahi sana.
Hizo vitu zote Na tutafurahia. Mungu awabariki.
Asanteni sana, tunawapenda. Next time kwa pamoja. Asanteni sana.
Kwa elimu.